Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo Khadija Kopa bwana anamsifia kweli kweli Diamond Platnumz kwamba ni mtoto ambaye yuko safi. Kama ni mkwe basi kapata mkwe kweli kweli.
Kwa wangu tena ndo kanimaliza kabisa. Maana nimekuwa kama boga. Ukilitia nazi linaregea, ukilichemsha linaregea.
Ehe. Ehe.
Amenimaliza. Alafu nampenda, ana tabia nzuri.
Amekumaliza. Ndio.
Mtoto ana heshima zake.
Ehe.
Mtoto kalelewa kaleleka.
Ndio.
Ama kama kajilea mwenyewe atajua mwenyewe. Lakini mtoto ana moyo wake.
Diamond yo? Eh.
Mtoto ana imani. Mtoto ana huruma.
Eh.
Yani sijui niseme vipi.
Wakigombana ndani Zuchu na Diamond, wewe unakaa upande gani kama mzazi?
Wa Diamond.
Eh, unamsaliti mwanao?
Na ndio mwanangu eti. Kwa nini mimi mwanangu mpaka ananiambia mama wewe unampendelea Diamond. Naambia ndio mwanangu sasa hivi mimi mwanangu Diamond.
Ehe.
Wewe mtoto wa mama Dangote, mimi mwanangu Diamond. Lazima nimpendelee Diamond. Kwa nini tunapendelewa ukwe kwetu na watoto wa kiume wanapendelewa ukwao kwao? Kwa sababu kila mtu akimpendelea mwanao ndoa haikai.
Eh. Eh.
Kwa sababu wewe unatakiwa umsikilize mkweo, alafu wewe usuluhishe hata kama anakosa.
Eh.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu hapa, maoni ya watu ni mengi. By the way, kuna hii page pia ikaja ikapost na kusema mama mzazi wa msanii wa muziki Zuchu, Khadija Kopa amesema kuwa mtoto wake Zuchu akigombana na Diamond Platnumz anakuwa upande wa mkwe wake Diamond Platnumz kwa sababu ndio mwanaye kwa sasa. Malkia Khadija Kopa amemwambia Juma Lokole kuwa ameanza kumpenda Diamond Platnumz kabla hata hajamuoa mtoto wake Zuchu. Huyu anasema kwamba mama huwa anashtua kidogo, drink drink au. Huyu anasema si umuulize. So huyu hapa anahisi kwamba Khadija Kopa kidogo aga na anashtua. Huyu anasema kwamba huyu mama mimi nampenda sana. Mwingine anasema mama kipenzi. Huyu anasema oh, bora nijipende mwenyewe kuliko kupendwa ukweni. Huyu anasema wewe utapendwa kivipi na hiyo sura? Huyu anasema mama mkwe Bi Khadija. Mama mkwe Bi Khadija ni mama mwenye roho safi, Mungu akujalie umri mrefu na afya njema. Mwingine anasema ukweli ndo huo. Huyu anasema anampenda sana huyu bi mkubwa, kitambo sana toka enzi za Nasma Hamisi, kipindi kile. Huyu anasema ndo maana kolabo ya Nasema Nawe ilikuwa rahisi. Kumbe ni kwa sababu Mama Dangote alimpenda, eti Mama Dangote Khadija Kopa alimpenda sana Diamond Platnumz. Huyu anasema Imam kaweka emoji ya love akamtagi Khadija Kopa. Mwingine anasema kwamba a good in-law, where are those canisters to listen? Huyu akaja akasema kabisa kabisa, mtoto wako akiolewa, mwanao ni mkweo, mkwe wako. Anajiita bibi akasema raha sana jamani. Helena akaweka emoji ya love. Anajiita Happy akaweka emoji ya moto. Huyu anasema anajiita Molemako amekuja na kuweka emoji ya kucheka kweli kweli. Falume Anova akasema kweli kabisa, Khadija Kopa umeongea ukweli. Neema Idi akaweka emoji ya love. Salome kuweka emoji ya love. Na huyu hapa anasemaje huyu? Anajiita Eduardo akaweka emoji ya makopa kama yote pia. So yeah, hizo ni baadhi tu ya comment za watu kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa, Khadija Kopa akimwaga sifa kemkem kwa Diamond Platnumz.